Kazi na shirika la WOTESAWA Mwanza kama meneja wa nyumba salama. WOTESAWA ni shirika ambalo linahusika na kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Tanzania pamoja na kupinga usafirishaji haramu wa binadamu hasa kwa watoto. Siku ya leo tumepata nafasi ya kushiriki katika mkutano ambao unafanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza hapa mkoani Mwanza, na mkutano huu umejumuisha wadau mbalimbali wa elimu wapatao 250 kama vile walimu wakuu, maafisa elimu kutoka wilayani pamoja na kwenye kata. Hapa ni kuja kutoa hamasa kwa walimu pamoja na wadau mbalimbali waweze kusaini mikataba ya ajira pamoja na wafanyakazi wao wa nyumbani, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu na tumeona kuna changamoto kubwa sana pale ambapo wafanyakazi wa nyumbani wanakosa mikataba ya ajira kwa wanapokuwa wanaishi kwenye mazingira ya kazi pamoja na waajiri wao, na hii imepelekea wengi wao kupitia changamoto mbalimbali za ukatili, ukatili wa kimwili, ukatili wa kiakili, ukatili wa kiuchumi ambao umesababisha wapitie madhara makubwa, na mwisho wa siku wengine hata imewapelekea kukutana na umauti au madhara makubwa ya kimwili, kuumizwa, na wengine hata kurudishwa vijijini au katika maeneo ambao wametokea bila kuwa wamepata faida zile ambazo walitarajia kuzipata wanapokuwa wamekuja kufanya kazi katika mazingira ya mjini, kwa sababu uzoefu unaonyesha wengi wa wafanyakazi wa nyumbani wanatoka katika mazingira ya vijijini kuja mazingira ya mjini kutafuta hizi ajira za nyumbani ili ziwawezeshe kukidhi mahitaji yao wao binafsi pamoja na familia zao. Kwa hiyo tumeingia katika mikataba ya ajira pamoja na wafanyakazi wao wa nyumbani. Sambamba na hayo pia tumewaeleza kuhusiana na sheria zinazomlinda mfanyakazi wa nyumbani na namna gani sheria hizo zinafanya kazi. Lakini pia tumeweza kuwapatia mikataba ya ajira hawa walimu ili waweze kwenda kuingia katika mikataba pamoja na wafanyakazi wao wa nyumbani, kwa maana mkataba unakuwa ni kielelezo cha mahusiano ya kiajira kati ya mwajiri na mwajiriwa, lakini pia ndio unalinda na ndio chombo cha utekelezaji wa yale yote ambayo wanakuwa wamekubaliana kama mwajiri pamoja na mwajiriwa wake. Na tumekuwa muda mrefu tukihamasisha jamii, tukihamasisha waajiri waweze kuingia kwenye mikataba pamoja na wafanyakazi wao wa nyumbani, lakini bado kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, bado hatujaweza kuwafikia waajiri wengi, na wakati mwingine tunawapatia nakala za mikataba, lakini baadhi yao wanapozipata baada ya kusoma na kuelewa hawako tayari kuingia katika mahusiano ya kiajira, na hii kama nilivyosema awali inapelekea wafanyakazi wanapitia ukatili mkubwa, lakini wakati mwingine hata waajiri wenyewe inapotokea migogoro inashindikana namna gani mgogoro unaweza ukatatuliwa baina ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu tayari weza kuwasaidia waajiri wapatao 90 kuweza kuingia kwenye mikataba ya ajira ya maandishi. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kuzungumza nao kuhusiana na umri wa chini kabisa kisheria ambao unaruhusiwa kwa mfanyakazi wa nyumbani kuingia kwenye ajira.
Natamani watoto wasome. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaitwa mtoto, yani mtu mwenye umri wa kwenda shule, anapaswa kuwa shuleni. Kwa hiyo mimi nawashauri kwanza wale waajiri waliangalia hilo kwanza, kwamba huyu mtoto anayemwajiri yupo katika umri wa kwenda shule. Kama yupo kwenye umri wa kwenda shule, mimi nafikiri anapaswa kumshawishi arudi shule. Lakini kwa yule ambaye anastahili kuajiriwa, yani kwa maana amepita umri wa kwenda shule, mimi nafikiri kuwepo kwa mkataba ni kitu cha msingi, kwa sababu mkataba utasimamia haki za pande zote mbili. Nilichokibaini katika kuchunguza kwangu mahusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa, yani mwajiri wa msichana wa kazi za ndani na yule anayeajiri, kuna wakati mwingine msichana wa ndani anakosa haki zake kwa sababu analipwa chini ya kiwango kinachostahili. Lakini kwa upande wa wasichana pia wengi wanakiuka taratibu walizokubaliana na mwajiri wake, aidha kwa kufanya wizi au kwa kukimbia kutoroka au kwa kutenda vitendo ambavyo sio yani tuseme kama ukatili kwa watoto. Kwa maana kwamba tumeona, nafikiri tumeona ni clips nyingi zinapita, msichana wa kazi unakuta anampiga mtoto mdogo yule mchanga bila huruma. Sasa mimi nafikiri kukiwa na utaratibu wa kuweka mikataba, kila mtu atasimamia sehemu yake, hivyo kutakuwa hakuna manunguniko pande zote mbili, kwa maana pande ya mwajiri na upande wa mwajiriwa.
Ni mwalimu wilaya Nyamagana, mkoa wa Mwanza.
Okay, unadhani
Ukiwa na mikataba ya wafanyakazi wa ndani inasaidia pia kuwalinda wafanyakazi wa ndani hata katika malipo yao. Unajua wasichana wa kazi ni watu na ni kazi kama kazi zingine. Tunatakiwa tuwathamini, tuwajali na kuwaona ni watu ambao ni sehemu ya familia. Na Ajili mfanyakazi, mkataba kama mkataba unanilinda baina yangu mimi mwajiri na mwajiriwa, ili hata ikitokea kitu chochote baina yangu mimi na yeye, mkataba unamlinda yeye na unanilinda jumla. Tunatakiwa tuwathamini sana hao wasichana wa kazi, yaani wadada wa ndani, kwa sababu ni sehemu ya familia zetu. Siku zote, muda wote tuko nao kwa ajili ya kulinda familia zetu. Tukiwa tofauti na wasichana wa kazi kwa namna moja au nyingine, sisemi ni hatari, kwa sababu yeye ndo mara nyingi anakuwepo nyumbani. Kwa hiyo tumthamini na tumjali kama sehemu ya familia kwa ajili ya kuweza kuwa na amani, furaha na upendo kwa pamoja kama familia.